Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Something to share with you.
Na kitu cha kushare na nyie.
It's long time ever since I stand before you.
Muda mrefu sana sijasimama mbele yenu.
I always stand for another purpose, but for today I'm going to share the word of God.
Leo naenda kushare neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, the message of today,
Ujumbe wetu wa leo
it's like protect your spiritual value.
ni kulinda thamani yako ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Protect your spiritual value.
Linda thamani yako ya kiroho.
One of the challenge of today,
Moja ya changamoto siku ya leo
it's not to be saved,
sio kuokolewa,
but the matter is how to know your spiritual value.
changamoto ni kujua thamani yako ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Your spiritual value.
Thamani yako ya kiroho.
Let's open Job 28:13.
Fungue Ayubu 28:13.
You may read in Swahili.
Yes, Ayubu 28 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai.
Let
Narudia tena, mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai.
Yes, in English Bible, pronounced like that. Man does not know the value of it, nor is found in the land of living. There are two consecutive words which have been used in the same verse.
Kuna maneno mawili yaliyofuatana yaliyotumika katika mstari huu.
The first word is pronounced like price,
Neno la kwanza limetamkwa kama thamani
and the other word is pronounced as value.
na lingine limetamkwa kama gharama.
Hallelujah.
Haleluya.
How do words differ?
Ni kivipi haya maneno mawili yanatofautiana?
How these two words differ?
Ni kivipi haya maneno mawili yanatofautiana?
When you say value,
Unaposema thamani
means standard.
inamaanisha viwango.
Hallelujah.
Haleluya.
And when we say price,
Na tunaposema gharama
means comparison of two things. Comparison.
ni kulinganisha vitu viwili.
When you say this phone, maybe it costs certain amount of money,
Unaposema hii simu ina cost kiasi fulani cha hela,
means you compare with another phone.
maana yake umelinganisha na simu nyingine.
But when the word is value,
Lakini neno thamani
means it's standard.
ni viwango.
No matter being complies with another word,
Hakuna haja ya kulinganisha na kitu kingine.
it composed its own value.
Ni kitu kinachojitegemea chenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
When I say protect your spiritual value,
Ninaposema linda thamani yako ya kiroho, usilinganishe na mtu mwingine.
not compare with anyone. Hallelujah.
Haleluya.
Never compare with anyone.
Usilinganishe na mtu yeyote kamwe.
Never compare with your daddy.
Usilinganishe na baba yako, usilinganishe na mama yako
Never compare with mommy. Whether your uncle.
au hata mjomba.
You have your own spiritual value.
Una thamani yako peke yako ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's why Job surprised.
Na ndio maana Ayubu anashangaza.
How comes human being does not know his own value?
Ni kivipi mwanadamu hajui thamani yake mwenyewe?
One of the difficult thing to bargain is human being value.
Moja ya kitu kigumu sana kukijua ni thamani ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's open
Tufungue
First Corinthians
Wakorintho wa kwanza
7 to 7:23.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23.
You may read in Swahili.
Tasoma kwa Kiswahili. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know the price used to buy your life?
Unajua thamani ambayo ilitumika gharama ambayo ilitumika kununua maisha yako
It's blood.
ni damu.
And blood, in other words, is life.
Na damu kwa lugha nyingine ni maisha au uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are being bought by blood.
Umenunuliwa kwa damu.
And it's an imperishable blood.
Na ni damu ya thamani sana.
Hallelujah.
Haleluya.
It's an imperishable blood used to buy your life.
Ni damu ya thamani iliyotumika kununua maisha yako.
When you read 2 Samuel 24 to 24,
Unaposoma Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24.
you may read in Swahili.
Samueli wa pili sura ya pili mstari wa Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24. Tasoma, Biblia inasema hivi: lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akamnunua hicho kiwanja kwa kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha.
It's a certain story about King David.
Ni habari fulani kuhusiana na Mfalme Daudi.
He tended to give offering before God.
Alikusudia kutoa sadaka mbele za Bwana.
And one man volunteered to provide a area for that sacrifice.
Na mtu mmoja akajitokeza kumpa ardhi kwa ajili ya kutoa hiyo sadaka.
It was for free.
Ilikuwa ni bure.
But King David said, no,
Lakini Mfalme Daudi akasema hapana.
I cannot provide anything which have no value before God.
Akasema siwezi kutoa chochote ambacho sijagharamikia mbele za Bwana.
I have to pay a price for that sacrifice.
Ni lazima nilipe gharama kwa ajili ya hiyo sadaka.
Hallelujah.
Haleluya.
It's like an introduction for what I'm intended to go.
Ni kama utangulizi wa kile ambacho tumekusudia kwenda.
Hallelujah. I want to reach somewhere to this morning in a few times.
Haleluya. Natamani tufike mahali fulani asubuhi ya leo kwa muda huu.
How can we determine our value?
Ni kivipi tunaweza tukatambua thamani yetu?
How can you evaluate yourself that there is certain value?
Ni kivipi unaweza kutambua thamani yako mwenyewe?
You can hide a person within a country. You can hide a person within a country
Unaweza kuwa na mtu ndani ya nchi
whose value is more than the president.
ambaye thamani yake ni zaidi hata ya rais kiroho.
Spiritual. Sometimes you can be surprised in the Bible.
Muda mwingine unaweza kushangazwa kwenye Biblia.
A certain king,
Mfalme fulani
he wrote a letter to Israel king,
aliandika barua kwa mfalme wa Israeli.
asking him to make him clean from his disease.
Alikuwa anamwambia kwamba amsaidie kwa ajili ya kumponya au kumtakasa ugonjwa wake.
He wrote a letter to the king
Aliandika barua kwa mfalme ili aponywe.
to be healed. The king cried before him
Mfalme alilia mbele yake,
that how comes that you are writing a letter to heal your disease?
ni kivipi unaandika barua kwa ajili ya magonjwa yako?
Do you know what?
Unajua nini?
Elijah
Elisha
told the king, don't cry.
alimwambia yule mtu usilie.
The answer of that disease I have.
Majibu ya ugonjwa ule nayo.
Ask him to come to your country.
Mwambie aje katika nchi yako.
A king had a prophet within a country, but he didn't know the value of this prophet.
Mfalme alikuwa na nabii katika nchi, lakini hakujua thamani ya huyu nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
I think it's a famous story about Naaman.
Nafikiri ni habari maarufu sana kuhusiana na Naaman.
Hallelujah.
Haleluya.
The king, he was not aware about the value of prophet within his country.
Mfalme hakuwa anatambua kuhusu thamani Ya nabii wake katika nchi.
He needs to know the value spiritually on how he can pray before God and get healed.
Alibidi atambue thamani ya huyo mtu ili aweze kuponywa.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can be somewhere possessing spiritual value.
Unaweza kuwa mahali fulani ukiwa na thamani yako ya kiroho.
You can be within a class having value before your teacher.
Unaweza kuwa darasani una thamani kubwa ya kiroho mbele ya mwalimu wako.
You can be with a student in your class having value even you don't possess.
Unaweza kuwa na thamani kubwa ya kiroho hata darasani ambayo haujui kama unaitambua, unaimiliki.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, watu wa Mungu.
You can have the value in your family.
Unaweza kuwa na thamani katika familia.
You know about King David.
Unajua kuhusu Mfalme Daudi?
He had the spiritual value rather than his brothers.
Alikuwa na thamani kubwa ya kiroho kuliko ndugu zake wote.
You know about Joseph.
Tunamfahamu Yusufu.
Hallelujah. Having spiritual value rather than all brothers.
Haleluya. Alikuwa na thamani kubwa ya kiroho kuliko ndugu zake wote.
I have something I want to share with you.
Na kitu ambacho nataka nishare na nyinyi.
How can we protect our spiritual value?
Ni kivipi tunaweza tukalinda thamani zetu za kiroho?
How can we protect our spiritual value?
Ni kivipi tunaweza tukalinda thamani yetu ya kiroho?
The first thing,
Kitu cha kwanza,
protect your mouth.
linda kinywa chako.
Protect your mouth.
Linda kinywa chako.
First Peter
Petro wa kwanza.
3:10.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
First Peter
Petro wa kwanza
3:10.
sura ya 3 mstari wa 10. Nitasoma. Anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila.
I read in English.
Nitasoma kwa Kiingereza.
For the one who wants to enjoy life,
Kwa yule anayetaka kufurahia maisha.
kufurahia. If you are to enjoy life
Kama unataka kufurahia maisha
and see good days,
na kuona siku njema,
in bracket good weather,
kwenye mabano hali nzuri,
must keep tongue free from evil
ni lazima auzuie ulimi wake usinene mabaya
and his lips from speaking evil.
na midomo yake isinene hila.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you want to enjoy life, keep your mouth shut.
Na ukitaka ufurahie maisha, lazima ulinde mdomo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
You can respect a person when in silence,
Unaweza ukamheshimu mtu akiwa amenyamaza.
waiting, speak.
Subiri aongee.
You can value a person when he's silence.
Unaweza ukamthamini mtu akiwa kimya.
Have you ever heard
Umewahi kumsikia?
somebody say, I never expect to speak such kind of words?
Kuna mtu anaweza kusema sikutegemea kama anaweza kuongea namna hii.
You know what?
Unajua nini?
The value
Thamani
which you possess, it was against the word spoken before that man.
ambayo unamiliki ilikuwa inatunzwa kabla ya huyo mtu kuongea.
Hallelujah.
Haleluya.
If you know your value, you will never speak anything.
Ukijua thamani yako, hautaongea chochote.
You never speak with anyone.
Hautaongea kwa mtu yeyote.
Boys,
Wavulana,
if you know your value, you will never seduce each and every girl.
ukijua thamani yako, hautaweza kumtongoza kila mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Girls, if you know your value, you will never visit each and every room.
Wanawake, ukijua thamani yako, hautaweza kutembelea kila chumba.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to protect your value,
Ukihitaji kulinda thamani yako, linda kinywa chako.
protect your mouth. You know why leaders are always being prepared the speech for them?
Unajua kwa nini viongozi wengi wanaandaliwa speech za kuongea?
It's to protect what they say before people.
Ni kwa ajili ya kulinda kile kitu ambacho wataongea mbele za watu.
Because everything which is spoken for people, it make value to them or disvalue them.
Kwa sababu chochote ambacho kinatoka kinywani mwao kinaweza kikatambua thamani yao kuwa nzuri au mbaya.
If you want to enjoy life,
Ukihitaji kufurahia maisha,
protect your mouth.
linda kinywa chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Open the Bible.
Fungua Biblia.
James
Yakobo
3:6. Chapter 3, verse 6.
sura ya 3 mstari wa 6. Yakobo sura ya 3 mstari wa 6, nitaenda kusoma. Biblia inasema hivi: nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa midomo na jehanamu.
And the tongue, bracket, is a sense of fire.
Nao ulimi,
Sense of fire means a tongue is like, how can I compare tongue? Like bombs
ulimi ni kama bomu
which are being preserved
ambalo limetunzwa
in the pocket
kwenye mfuko
before being exploded.
kabla ya kulipuka.
And the Bible says the difficult thing to protect is the tongue.
Na Biblia inasema kwamba kitu kigumu kukilinda ni ulimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it is very world injustice and unrighteousness. The tongue is set among our member as which contain entire body. You know, why do I say that a person can be respected before he speak?
Unajua kwa nini nimesema kwamba mtu anaweza akaheshimiwa kabla hajaongea?
Because each and every word that you speak,
Kwa sababu kila neno ambalo unaongea
it defiles the whole body.
ina akisi mwili mzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why you always hear that I was respecting you, man.
Na ndio maana utasikia kwamba nilikuwa na mheshimu sana,
But the word you spoke to me,
lakini maneno ambayo umeongea,
I will never respect you anymore.
siwezi kuendelea kukuheshimu tena.
You know why?
Unajua kwa nini?
A single word have changed each and everything spiritually.
Neno moja limebadilisha kila kitu kiroho.
That's why the title is Protect Your Spiritual Value.
Na ndio maana kichwa chetu cha somo ni kulinda thamani yako ya kiroho.
Not in a physical way.
Sio kwa namna ya nje.
It's spiritual.
Ni kiroho.
The respect that you possess today, it's from spiritual.
Kile kitu ambacho tunakimiliki leo ni kutokana na ulimwengu wa roho.
The people around you, they always respect you because there is a respect spiritually.
Watu wanakuheshimu leo ni kwa sababu kuna heshima katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah.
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 James said the tongue is like fire.
Yakobo anasema kwamba ulimi ni kama moto.
It may burn the whole church.
Inaweza ikaunguza kanisa zima.
It may burn the whole family.
Inaweza ikaunguza familia nzima.
It may burn the whole nation.
Unaweza ukaunguza taifa zima.
Hallelujah.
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 If you want to enjoy life,
Ukihitaji kufurahia maisha,
protect your mouth.
linda kinywa chako.
The other thing
Kitu kingine
on how to protect our value,
cha namna ya kulinda thamani yetu,
create a boundary.
tengeneza mipaka.
You know, I normally take a time and meditate myself.
Unajua nilichukua muda kutafakari peke yangu.
You know why God decided to stay in the heaven?
Unajua kwa nini Mungu anakaa mbinguni?
You know why?
Unajua kwa nini?
What if maybe God had decided to come to Iringa and have a house?
Itakuwaje pale Mungu anapokuja Iringa na akawa na nyumba?
Just think that God is somewhere, decides that at September
Kwamba pengine Mungu yuko Septemba
has a house.
ana nyumba.
Maybe it's difficult to understand. Just imagine Jesus had decided to marry.
Labda inaweza kuwa ngumu. Jaribu kufikiria kwamba Yesu ameoa.
And maybe he decided to have mates To dance before him.
Na pengine amewaita watu kwa ajili ya kucheza mbele yake.
And that person decided to commit sins.
Na huyo mtu ameamua kufanya dhambi.
You know what?
Unajua kwa nini?
He had before, he maybe decided to go before God.
Anaweza kaamua kwenda mbele za Mungu.
Jesus, do you left your mate to go to hell?
Yesu,
Unamwacha dansa wako aende jehanamu? Jesus, are you forgotten?
Yesu, umesahau?
I danced before your word.
Nilikuwa katika sherehe yako.
I dance.
Nilicheza.
That's why Christ decided to live his own life.
Na ndio maana Yesu aliamua kuishi maisha yake peke yake.
He had a plan to avoid a lot of things.
Alikusudia kuzuia vitu vingi sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
What if it's time to depart to heaven?
Inakuwaje pale ambapo ni muda wa kuondoka kwenda mbinguni?
And he had a child.
Na ana mtoto.
He had to write a document to leave his property.
Ilibidi aandike barua kwa ajili ya kuacha mali zake.
And what if our wife?
Na kivipi, ni vipi pale ambapo mke wake?
Our wife lamenting to Christ. Lamenting to Christ, your wife.
Analalamika kwa Kristo.
Do you leave me alone?
Unaniacha mimi peke yangu?
How we have to go together? I cannot agree to leave me in that world.
Lazima tuondoke wote, huwezi kuniacha hapa peke yangu.
That's why Christ had decided to burn some of things in his life.
Ndio maana Yesu Kristo aliamua kuacha vitu vingine katika maisha yake.
He was purposive to his mission.
Ni kwa sababu ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya mission yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you want to protect your spiritual value, create a boundary.
Ukitaka kulinda thamani yako ya kiroho, tengeneza mipaka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Create a boundary.
Tengeneza mipaka.
I have said it before.
Nimesema kabla.
A boy you cannot visit each and every room.
Mwanaume huwezi kutembea tu kila
A girl cannot be disvalue yourself to visit each and every room.
Mwanamke huwezi kupunguza thamani yako kwa kutembelea tembelea tu kila chumba.
Hallelujah.
Hallelujah.
A boy call her, we have to have a discussion in my room.
Mwanaume anakuita anasema kwamba lazima tuwe na discussion katika chumba changu.
In your room?
Katika chumba chako?
A single room?
Chumba kimoja?
Hallelujah.
Hallelujah.
And it's night.
Na ni usiku.
While out, I will prepare food for you.
Nitaandaa kwa ajili yako.
I can't have a discussion even in 2 hours.
Hamwezi kuwa na discussion hata masaa mawili.
You know what kind of discussion you're going to get?
Unajua ni discussion ipi ambayo mnaweza mkaipata?
Hallelujah.
Hallelujah.
If you want to protect your spiritual value, create a boundary.
Ukitaka kulinda thamani yako ya kiroho, tengeneza mipaka.
That's why I said God decided to stay in the heaven.
Na ndio maana nikasema kwamba Mungu aliamua kukaa mbinguni.
He knows if you stay in that world,
Anajua kwamba akiishi katika dunia hii,
our people will be moving around, making an appointment, even knocking his door,
watu watakuwa wanatembea kila wakati, wakimfuata kila wakati kutaka kuonana naye.
That's why I decided if you want to knock before God, just pray.
Na ndio maana Mungu akaweka mfumo kwamba ukitaka kugonga kwake omba.
And I know how lazy you are, you never pray.
Na anajua kwamba ni kiasi gani ambavyo ni dhaifu, hamwezi mkaomba.
And you know, I will not disturb me.
Na anajua kwamba hawezi kunisumbua mimi.
Because I lazy to pray.
Kwa sababu ni dhaifu kuomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's much to consider that if you want to protect your value, create a boundary.
Yaani ukitaka kulinda thamani yako ya kiroho, tengeneza mipaka.
If you are married,
Kama umeoa,
never allow your children to visit your room.
Usiruhusu watoto wako kutembelea chumbani.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's for your protection and respect.
Ni kwa ajili ya heshima yako mwenyewe na ulinzi wako.
What if your child found your parts around your bed?
Ni kivipi pale huyo mtoto wako anakuta vitu vingine katika kitanda chako?
Hallelujah.
Hallelujah.
It's to protect your value.
Ni kwa ajili ya kulinda thamani yako.
It's to protect your value before your child.
Ni kwa ajili ya kulinda thamani yako mbele ya mtoto wako.
That's why we always advise, if mommy and daddy you are in conflict, never fight before your child.
Na ndio maana huwa tunashauri kwamba hata kama baba na mama mna ugomvi, msigombane mbele ya watoto.
Take a place in your bed and have a conflict and fight.
Nendeni huko chumbani kwenu ndio mkagombanie huko.
If you come out from your room, just smile.
Mkitoka katika huko msiendelee na hivyo vitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just smile. Show them that you love each other even though you are pretending.
Onyeshe kwamba mnawapenda hata kama mna pretend.
But create a boundary which protects your spiritual value.
Lakini tengeneza mipaka ambayo italinda heshima yako ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are saved, you cannot wear anything before God.
Kama umeokoka huwezi ukavaa chochote tu mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
A boy, a girl, take shower, make your body clean.
Mvulana, msichana, oga vizuri, fanya mwili wako kuwa safi.
Hallelujah.
Haleluya.
You can be respected. And if a person will find you a bad smile, sorry, smell, you may find that I was respecting you, but for such kind of smell, you are no longer respected.
Unaweza kuwa ulikuwa unaheshimika, lakini kwa sababu mtu akikuta labda unanuka, hawezi kuendelea tena kukuheshimu.
Take shower. Make yourself clean. It's for your own respect.
Jifanye msafi, ni kwa ajili ya heshima yako mwenyewe.
That's why in the Bible, even a priest, they had a special clothes to wear.
Na ndio maana katika Biblia hata makuhani walikuwa na nguo maalum za kuvaa.
They never wear anything.
Hawakuvaa chochote tu.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Value.
Thamani.
Value.
Thamani.
Advise your daughter and sons to wear properly.
Washauri watoto wako wavae vizuri.
You know the kind of clothes you wear, it's the kind of people you attract.
Kwa sababu unajua aina ya nguo ambazo unavaa inaashiria watu ambao utawavutia katika maisha yako.
Girl, never cry to be seduced by each and every man.
Mwanamke, usilalamike kwa kuweza kutongozwa na kila mwanamume.
First think with the kind of life you live,
Fikiria kwanza aina ya maisha unayoishi,
the clothes you wear,
aina ya mavazi unayovaa na marafiki ambao unao.
and the company you have. I'm in the second thing, which is create your boundary.
Na kitu cha pili, tengeneza
Create your boundary.
mipaka yako.
That's why when you see Roman Catholic,
Na ndio maana ukiona wa Roman Catholic
priests always stay alone. They always had their own apartment.
makuhani wao huwa wanakaa peke yao tu, wanazungumza kukaa.
You know why?
Unajua kwa nini?
It's to protect their value.
Ni kwa ajili ya kulinda thamani yao ya kiroho.
Even though are not pure, clean, but they always be kept away from member of the church.
Hata kama sio usafi kiasi hicho, lakini muda wote huwa wanakuwa mbali na kanisa lao.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
It's to protect them.
Ni kwa ajili ya kuwalinda wenyewe.
It's to protect their respect.
Ni kwa ajili ya kulinda heshima yao.
You may read it for your own time, Exodus 8 to 30 to 23.
Unaweza kusoma kwa muda wako Kutoka sura ya 8 mstari wa 23.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to protect your value, create a boundary.
Ukihitaji kulinda heshima yako, tengeneza mipaka.
I always say, just imagine,
Huwa mara nyingi nasema, hebu fikiria
Mr. Daniel, you are my friend.
Mr. Daniel, rafiki yangu.
How can you consider calling your wife in video call during night?
Ni kivipi utaona pale namuita mke wako kwa njia ya video call?
Video call at night.
Video call usiku.
It's not bad, but how the society perceive.
Sio vibaya. Lakini ni kivipi ataichukulia?
Hallelujah.
Haleluya.
The boundary that never disvalue you.
Mipaka haiwezi kushusha thamani yako.
It's always protect your value.
Huwa mara nyingi inalinda thamani yako.
I know, teacher, you understand. The first thing to maintain between you and the student, it's value.
Najua mwalimu kitu cha kwanza cha kulinda kati ya wewe na wanafunzi ni thamani.
You cannot allow a student even to touch your eyes.
Hauwezi ukaacha tu mwanafunzi aguse hata jicho lako.
Make her or him a friend,
Mfanye kuwa rafiki yako,
but protect your boundary.
lakini tengeneza mipaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
Protect your spiritual value.
Linda thamani yako ya kiroho.
And another thing to consider,
Na kitu kingine cha kuzingatia,
if you want to protect your value, never be available anywhere.
ukihitaji kulinda heshima yako, usipatikane kila mahali tu.
Never be available anywhere.
Usipatikane tu kila mahali.
At night in the party you are there.
Usiku uko sehemu fulani.
A friend inviting to have a soda in the bar.
Kuna wakati mwingine unaonekana uko bar.
A friend, you know what? I never use alcohol, but a friend have invited me to have soda
Unajua kwa nini mimi situmii kinywaji, situmii pombe, lakini tu rafiki yangu amenialika kunywa soda.
in the bar.
Bar Unanukia ulanzi.
Smelling ulanzi. Hallelujah.
Hallelujah.
Before any invitation, there is analysis of your value.
Kabla ya mwaliko wowote, kuna kuangalia maisha, thamani yako ya kiroho.
Before any invitation card to come to your house,
Kabla ya mwaliko wowote kuja,
a person who is got such kind of invitation,
mtu ambaye anakupa huo mwaliko,
he always had evaluation of your value.
aliweza kuzingatia thamani yako ya kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some of them, they can say, no, I never invite such person because I know he won't attend here.
Kuna watu wengine wanasema kwamba siwezi kumwalika mtu fulani kwa sababu hawezi kuwepo hapa.
I know you will not attend for such kind of party.
Kwa aina hii ya sherehe hawezi kuja mahali hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't be available anywhere.
Usiwe unapatikana tu kila mahali.
Do you know what? In business,
Unajua kwa nini kwenye biashara huwa tunasema
we always say, if you want to create a value for any commodity,
ukitaka kutengeneza thamani yoyote kwa
make such kind of commodity unavailable.
Tengeneze hiyo bidhaa kuwa adimu.
When a commodity in business
Kama bidhaa kwenye biashara
it's not available enough, the value of such commodity always is high.
haipatikani kirahisi, thamani hiyo bidhaa inaongezeka.
So your value somehow is good or bad because of availability.
Kwa hiyo thamani yako muda mwingine ni nzuri au mbaya kutokana na upatikanaji wako.
Do you know how much cost to make an appointment to meet with the president?
Unajua ni gharama kiasi gani kutengeneza appointment na rais?
Do you know how much cost
Unajua ina gharama kiasi gani
to make individual appointment to the president?
kuweka appointment binafsi na rais?
It's not easy as you think.
Sio rahisi kama unavyoweza kufikiria,
Because a president
kwa sababu ni rais.
always had a timetable throughout the year.
Rais ana ratiba ya mwaka mzima.
So if you want to make an appointment, means it's an emergency
Kwa hiyo ukitaka kuonana naye maana yake ni emergency, ni dharura
within his timetable.
ndani ya ratiba yake.
So just why even God,
Na ndio maana sasa hata Mungu mwenyewe,
the another thing that to make an invitation, it's prayer.
unajua kitu cha kuweza kufanya mwaliko ni maombi.
And that's why I've said, God knows people are too lazy.
Na ndio maana nimesema Mungu anajua watu ni wavivu sana.
So the best way to keep myself,
Kwa hiyo namna rahisi ya kujifanya nikae peke yangu na hata kuangalia wengine ni kuwafanya wenyewe waombe.
even to think for other people, make them pray. Hallelujah.
Hallelujah.
Availability.
Upatikanaji.
Availability.
Upatikanaji.
Availability.
Upatikanaji.
You know what?
Unajua kwa nini?
A person with no timetable,
Mtu ambaye hana ratiba
he cannot regard whether he's wasting time.
hawezi kujua kama hata kama anapoteza muda.
I have decided to have my own principle.
Nimeamua kuwa na kanuni yangu binafsi.
If a person calling you,
Kama mtu akikuita wewe
or maybe a person is phoning me,
au kama mtu ananifuata mimi,
remember, once you have to phone me, you have your time.
zingatia pale ambapo ukitaka kunipigia mimi uwe na muda wako,
But you never consider whether I am busy or not.
lakini huwezi kujua kama nipo busy au hapana.
So you cannot lament for what if I didn't pick your phone,
Kwa hiyo huwezi kulalamika kama sikuwezi kupokea simu yako, kwa sababu hujui kuhusu ratiba yangu.
because you are not aware about my timetable. So never lament to anyone that you didn't pick my phone,
Kwa hiyo usilalamike kwa mtu yeyote kwamba hukupokea
because you're not aware about his timetable or timetable.
kwa sababu hujui ratiba yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
How can you lament that you didn't pick my phone?
Ni kivipi unaweza kulalamika kwamba hukupokea simu yangu?
Are you aware with my timetable?
Unajua ratiba yangu?
Maybe I'm in prayer.
Labda nilikuwa kwenye maombi.
So should I leave prayer and pick your phone?
Kwa hiyo niache maombi nije nipokee simu yako?
So, don't be available.
Kwa hiyo usiwe unapatikana patikana tu.
You approach to be married.
Labda unakusudia kuwa na ndoa.
And you have maybe your boyfriend in the church knows.
Labda una rafiki zako kanisani au nyumbani.
You want to make an appointment.
Unataka kutengeneza kukutana nao.
And asking you, how can we meet town to have a lunch?
Unaweza ukawauliza kwamba tunaweza tukakutana mjini tuwe na kula mchana.
Don't agree in easy way that maybe you have been waiting for that.
Usiwe unakubali tu kirahisi kana kwamba ulikuwa unasubiri hicho.
Make it like a certain corner to make him that you are so busy.
Jifanye kama uko busy busy hivi.
It makes you value.
Inaongeza thamani yako.
But if a person calling you, can I have a lunch?
Lakini mtu anakuita tu, tunaweza tukapata chakula mchana?
Oh, yes, yes. For which time?
Ndio, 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 muda wote tu.
It shows that you are free.
Inaonyesha kwamba upo huru tu.
You have nothing to do.
Hauna kitu cha kufanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many do you understand each other today?
Nani wangapi wanaelewa leo?
Boys, we always face a difficult before girl.
Wanaume. Huwa tunakutana na changamoto mbele ya wanawake.
Not because they never love each other to us.
Sio kwa sababu hawatupendi.
They want to make them value.
Wanahitaji kujiweka kwa thamani.
To show them that, I like, but I don't like.
Na unajua napenda lakini sipendi.
It's to make a corner to make that they value each other.
Kwa hiyo wanajifanya kuwa busy ili kujionyesha kwamba wana thamani.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's a good thing to make a girl.
Ni kitu kizuri kukutana na mwanamke.
Hallelujah.
Hallelujah.
A girl never disvalue yourself.
Mwanamke usiweze kushusha thamani yako mwenyewe.
The man who is intended to marry, he will never put off your clothes before the marriage.
Mtu ambaye hata kuoa asiweze kushusha nguo yako kabla ya ndoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you want to protect your value, maybe a person he had intended to marry you, he will respect your body.
Kama unahitaji kuwa na ndoa na kutengeneza heshima, lazima uheshimu mwili wako.
But if a man, maybe is your boyfriend, had failed to protect you in courtship,
Kama tu huyo mtu ameshindwa kukulinda katika uchumba,
how sure you are that you are safe, boy?
una uhakika gani kama utakuwa salama kwenye ndoa yako?
Hallelujah.
Hallelujah.
If he had failed to protect his desire in courtship, do you think after marriage you're going to stay with you?
Kama tu ameweza kuzuia matakwa yake mkiwa kwenye uchumba, unafikiri anaweza kushindwa kulinda akiwa kwenye ndoa?
Hallelujah.
Hallelujah.
Protect your value.
Linda thamani yako.
Protect your value.
Linda thamani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's my prayer, even boy within a church.
Ni maombi yangu hata kwa wanaume hata kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Protect your value.
Linda thamani yako.
Don't never approach to any girl.
Usiweze tu kumtongoza kila mwanamke.
You approach it to Henry today.
Unaweza kufuata huyu leo.
Henry today is saying no, you go to Neema.
Yaani na anakataa, unaenda kwa Neema.
Another day you go to Jessica.
Siku hiyo tena unaenda kwa Jessica.
It shows that you are not serious.
Inaonyesha kwamba hauko serious.
You are not systematic.
Hauko smart.
You are guessing to each other.
Unajaribisha jaribisha tu kwa kila mtu.
We never test it.
Hatuwezi kujaribu.
We pray.
Tunaomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are sure that I'm going somewhere.
Una uhakika kwamba kuna mahali ambapo naenda kwa mtu fulani.
I'm going to somebody. I'm sure it's a girl whose God is intended to marry.
Na uhakika kwamba ni mwanamke ambaye Mungu amenikusudia.
But if you guess to any girl, it shows that something go wrong.
Lakini kama unajaribisha tu kwa kila mwanamke, inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Hallelujah.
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 We never guess.
Hatuwezi kujaribu tu.
We never test it.
Huwa hatujaribu tu.
You can test fire.
Unaweza ukajaribu moto.
That's why you find in the church,
Na ndio maana unaweza kukuta kanisani.
boys, we are being regarded as we have no respect.
Na ndio maana sisi wanaume tunachukuliwa kwamba hatuna heshima.
You know why?
Unajua kwa nini?
A single boy who is seducing more than 3 girls in church, he may amount your boys are same like that man.
Mwanaume mmoja ambaye anajaribu kutongoza wanawake zaidi ya watatu kanisani, anaweza akawafanya wanaume wote wachukuliwe namna hiyo.
Hallelujah.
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 Create an available.
Tengeneza namna ya kupatikana kwako.
Amen.
Hallelujah.
A person may phone you during night.
Mtu anaweza kupigia simu usiku.
You are ready to wake up and not an emergency.
Uko tayari kuamka na sio kwamba ni dharura.
You want to make a story.
Unataka upige story.
You know, I have no sleep.
Unajua kwa nini? Sina usingizi.
So I request your company.
Kwa hiyo nahitaji kampani yako.
So am I asleep?
Kwa hiyo mimi ni zamani yako.
How can I make you to sleep?
Kwa hiyo ninawezaje kukufanya ulale sasa?
Hallelujah.
Haleluya.
If it is time to sleep
Kama ni muda wa kulala
and you are going to bed, you have no sleep, ask two things.
na unaenda kitandani, hauna usingizi, jaribu vitu viwili.
What is the task of that day?
Ni majukumu gani ya siku hiyo?
Because we never go to bed
Kwa sababu hatuwezi kwenda kitandani
to find the sleep to the bed.
kutafuta usingizi kitandani.
We have to be found by sleep before the bed.
Lazima usingizi tupate kabla ya kwenda kitandani.
So if a friend
Kwa hiyo kama rafiki yako
is find you to during night,
akikupigia usiku simu, unajua rafiki yangu, sina usingizi.
you know, my friend, I have no sleep. You know you're my comfort.
Unajua wewe
How comes?
ni kivipi?
How value I am to you
Ni thamani yangu ipoje kwako
to make you sleep?
kukufanya wewe ulale?
Hallelujah.
Haleluya.
Human beings are so wonderful.
Unajua watu ni wanashangaza sana.
Hallelujah.
Haleluya.
How can you make somebody
Unawezaje
to be comfort before you to the extent he cannot sleep
kumfanya mtu kuwa kwa kiwango ambacho hawezi kulala
until you had the chat?
mpaka achati na wewe?
You are available.
Unapatikana kirahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
You are available.
Unapatikana.
You are available.
Unapatikana tu.
One day, I asked myself,
Siku moja nilijiuliza mwenyewe.
may I speak to Swahili?
Naweza nikaongea kwa Kiswahili.
Nikawaza kama wanaume, Mungu akiamua kupunguza miguu yetu mpaka sote ilikofikia, alafu mwanadamu akaamua kupunguza miguu mpaka nguo ilikofikia, pima urefu wako. Yaani leo hii Mungu aseme anapunguza urefu wako mpaka nguo ilikofikia sasa hivi. Hello. Na tumeweka mkakati. Jana wana praise, hatutaki mwanaume asiyevaa socks kwenye praise. Kwa kama hauna, vaa socks. Unajua nini? Tunatunza thamani ya praise. Hallelujah.
Haleluya.
If you are prince,
Kama wewe ni praise,
you have to resemble the king.
lazima uheshimu mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are sons and daughters of Christ, you have to resemble our daddy.
Kama ni mtoto wa Mungu, lazima ufananie na baba yako.
Don't be simple.
Usiwe rahisi.
Value yourself.
Jithamini mwenyewe.
Value yourself.
Jithamini mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Value yourself.
Jithamini mwenyewe.
Siku moja nikiwa naenda mjini, nikakutana na mama, gari lake lilipata shida. Akawa anabadilisha tairi. Hata kama angeniita nimsaidie, nisingekuwa na ujasiri. Kwa sababu alinama nguo aliyokuwa ameivaa, hakuzingatia waliokuwa nyuma yake. I'm sorry to do this before this church, but we are learning.
Tunajifunza.
Alinama to the extent mpaka unaona kama amevaa nguo ya ndani tu moja. Niliwahi kumchallenge mtu nikasema, it's better to marry a girl
Ni vizuri kumuoa mwanamke
who had a child rather than to marry a girl who had make an abortion.
Ni vizuri kumuoa mwanamke ambaye ana mtoto kuliko mwanamke ambaye amewahi kutoa mimba.
You met a girl who knows his sins and decided to bear a child. But another girl, he knows the sin has committed and decided to make abortion. It is two things.
Kwa hiyo unaoa mwanamke ambaye ni vizuri kuoa mwanamke ambaye anajua dhambi aliyoifanya lakini amezaa mtoto kuliko mwanamke ambaye anajua dhambi aliyoifanya na bado akatoa na mimba.
It's my stand. Never regard for what I believe for. Hallelujah.
Haleluya.
To me, it's okay.
Kwa mimi kwangu ni sawa.
To me, it's okay.
Kwa mimi ni sawa.
Waza kama Sara angetoa mimba, alafu alikuwa na katoto aka kanaitwa nani? Isaka. Hallelujah.
Haleluya.
How sure you are that you have a number of child in your womb?
Unajua una uhakika gani kama kwamba una watoto wengi tumboni kwako?
Hello?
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 I'm your friend. Hello?
Hello?
Mguse rafiki yako, mwambie rafiki yako anakusalimia. Hallelujah.
Haleluya.
Unajua wewe ni rafiki yangu, utake? Hallelujah. Hallelujah. Unadhani mimi nikija kuoa sema Maria hapa atakuja hapa mbele eti usherehe sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many do you enjoy that lesson of today?
Wangapi ambao wanafurahia somo la leo?
Don't be available.
Usiwe unapatikana patikana tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be available.
Usiwe unapatikana patikana tu.
Sometimes make yourself busy.
Muda mwingine jifanye kuwa busy.
Even though you are not busy.
Hata kama hauko busy.
Amen.
Amen.
Make yourself busy.
Jifanye kuwa busy.
Ndio maana tunasema mwanaume hata kama una kazi vaa vizuri toka. Mama sikuone ndani ya nyumba. Unaenda kuzurura tu, unaenda kucheza bao huko. Haleluya.
Haleluya.
Mama mpaka anaanza kushangaa, hivi mume wangu ameenda wapi? Baba uko wapi? Nakuja nimeenda kuona watu, kuna mipango naiweka. Mama anajua yes baba anapambana. Haleluya.
Haleluya.
Lakini unaangalia mama anakaa kitunguu kinaungulia. Mke wangu vitunguu vimeungua. We never protect our value men.
Hauwezi kulinda thamani yako hiyo.
Hamna, hamna. Haleluya.
Haleluya.
Hata mama aunguze weke chumvi nyingi, unakuja kuona chumvi ni nyingi. Unaambia, mama chumvi weka mwenyewe, asema hapana, niweka mtoto akaweka. Ila kama umeweka mwenyewe hujaona. Ila ataweka chumvi, hata kugomea, hata ugoma kwa sababu weka chumvi unamuona. Don't be available.
Usiwe unapatikana tu.
Amen.
Amen.
Make yourself a person who is not available.
Jifanye kuwa mtu ambaye haupatikani tu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
How many do we enjoy?
Wangapi ambao tumefurahia?
Wangapi leo tutapatikana?
Wangapi?
Wangapi leo tutaanza kuwa busy hata kama hatuko busy? Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Unawezekanaje unapatikana patikana tu? How comes?
Inakuwaje?
Mtu anakupigia saa 8 usiku unapokea. Wewe ulikuwa unaomba? Hapana, nimekosa usingizi. Kweli. Mimi ratiba yangu nikilalaga mchana kuanzia saa 8 usiku huwa ni kusoma mpaka saa 12 asubuhi. Huo ndo ratiba yangu. Kwa sababu ninapenda sana kuandika, kwa hiyo nasoma. Nilivyokuwa nasoma kitabu cha ndo naendelea nacho sasa hivi, vitabu vinne navisoma wakati mmoja, cha Poor Daddy Rich Dad. Alisema hivi kitu ambacho nakikumbuka. Kitakachopima unafanya kwenye maisha yako ni nje ya profession ulionayo, ambacho ndo ilizaa dhana ya mind your business. Kwa mind your business leo hii watu waelewi dhana yake ni ipi, ila una kitu gani cha ziada? Dani ni mwalimu, tukitoa walimu, business yako ni ipi nje? Ndo mind your business. Haleluya. Wanaume mtaanza kutoka? Toka, toka tu. Mtoto anakuona asubuhi unaamka na kuona. Unashinda na kuona. Mpaka anaanza kuwaza, baba leo tunakula kweli? Kwa sababu shajua ukitoka unakuja na kitu mkononi.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua wahenga walisema mtembea bure sio kama kwamba unaweza ukaokota huko njiani. Haleluya. Haleluya. Don't be available.
Usiwe unapatikana tu.
If you want to protect your value,
Ukihitaji kulinda thamani yako,
don't be available.
usiwe unapatikana patikana tu.
Make yourself busy even though you are not busy.
Jifanye mwenyewe kuwa busy hata kama hauko busy.
It's for your own value.
Ni kwa ajili ya thamani yako mwenyewe.
Haleluya.
Haleluya.
Ngoja niwaambie neno. Hakuna mtu.